A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na mazuri mengi anayotupa na aliyotuandalia huko. Inshallah tuwe sisi wenye kuyapata yote hayo. Ndugu wapenzi, tukumbushane tena aliyokuwa ya kheri tuyashike na mabaya tuyaache. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala saa zote kwa neema zake na mapenzi yake na rehma zake na mengi ambayo hatuwezi kuyahesabu. Leo ndugu wapenzi, tutazungumzia neema ya maumivu, gift of pain. Neema ya maumivu. Maumivu tunayajua ni pale unapoumia kwa jambo lolote lile unalolisikia, linalokupata, yaliyokupata zamani, labda bado tunayafikiria na yanatuumiza. Sasa neema ya maumivu, utastajabu tunazungumzia neema halafu tunazungumzia maumivu. Kila anachotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima tukumbuke ni neema kwetu. Lakini sasa mimi na wewe vipi tunayachukulia? Ndio maana akatuambia asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum anta tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mutayapenda mambo na kumbe ni shari. Wewe unaiona mazuri unafurahi, kumbe shari yako, balaa yako, na ukayachukia mengine, kumbe ndo yana kheri ndani yake. Sasa maumivu ni moja katika hayo mambo ambayo tunayachukia. Hakuna anayependa maumivu, hakuna anayependa kuumwa, hakuna anayependa kuhuzunika. Sote tunapenda tupate, tufurahi, lakini mara nyingine hizo neema za Allah nzuri tunazitukana, tunaziharibu. Hali ndio sawa hiyo? La, sio sawa. Kwa hivyo labda utauliza, vipi maumivu yawe neema? Ni neema. Kila kinachotoka kwa Allah ni neema, si shari kwetu wala si dhulma kwetu, maana hana hizo sifa. Ni kheri, lakini sisi tunaibadilisha inakuwa shari. Maumivu ni kitu sote tutapitia, tumepitia na bado maadhali tuko hai tutapitia. Tutapitia kwa aina mbalimbali ya maumivu. Utaumia, utasikitika, utahuzunika, utalia. It's okay. Adi. Binadamu saa nyingine akipata furaha pia hulia. Wanasema machozi ya furaha, tears of happiness. Kwa hivyo aina mbalimbali ya maumivu yametupitia mpaka hapa tulipofika, na bado yatatupitia madhali tuko hai. Siku tukiondoka duniani khalas, kama tulichuma mazuri huku nyuma, basi ndio mwisho wa mateso, ndio mwisho wa balaa, ndio mwisho wa maumivu, na tunakokwenda ni kuzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kaburi letu kwanza liwe bustani, tupumzike huko vizuri kwa raha zote alizotuandalia, na tukiamka kutoka hapo twende pepo ya Firdausi ambako kuna mazuri zaidi. Na ni vipi tu tutayachukulia? Nasema hapa ni wewe na utakavyofanya. Kila mmoja ana namna yake, kila mmoja ana njia zake, kila mmoja ana fikra zake. Haiwezi kuwa baba mama watoto wao wote fikra moja, mambo mamoja, la. Kuna watoto 10 ndani ya family, lakini kila mmoja ana tabia zake, ana vitu anavyopenda, ana vitu anavyochukia, havijafanana. Baina ya baba na mke, baina ya wanaofanya kazi mahala pamoja. Kwa hivyo, na haya tunayoyapitia, kila mmoja ana fikra zake, vipi atayachukulia, hiyo ndio itakuwa natija yetu. Sisi ni watumwa wa Allah, tusisahau. Na amesema atatujaribu. Hii aya iko wazi kabisa, tena ametuambia haswa, hakusema tu nitawajaribu ukawa hujui utajaribiwa kwenye nini. Hasa kwenye mali yenu, kwenye nafsi zenu, kwenye maisha yenu, kwenye kila kitu atatujaribu. Atujaribu nani mwenye kushukuru, nani mwenye kukufuru, nani mwenye kufanya sawa, nani mwenye kuwa na fikra nzuri juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale anayoyapitia. Mitihani inayotupata yawe ya kufiwa, iwe ni kuumwa, iwe ni kufilisika, iwe ni kutukanwa, iwe ni kudhulumiwa, yatatupitia, yametupitia na bado yatatupitia. Wewe unavyoyachukulia ndo vile yata act kwako. Ukimwachia Allah, Allah atakulipia vizuri. Lakini ukisema ulipe wewe kwa yale uliofanyiwa, hautaweza kulipa. Utakuwa twalipana, twalipana, twalipana mpaka lini? Na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua hikma nyuma ya hayo yote majaribio anayotupa duniani. Iwe ni kufiwa nasema, iwe ni kupoteza, iwe ni kuumwa, kukosa, umefanya makosa, ni majaribio. Au umepata mengi ya furaha, neema nyingi umezipata, pia utajaribiwa. Hatujaribiwi tu kwa mambo ya magonjwa na nini, au unajaribiwa kwa mali, kwa watoto, yote mitihani anasema, na yote fitna. Sasa vipi utaishi kwenye hii dunia ili upate mema, uchume mema, utangulize mema na ukayakute mema mengi zaidi? Vipi utakuwa na vipi fikra zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amenisahau? La, hasahau. Amekuacha? Hamwachi mtu. Amekudhulumu? Hana sifa ya dhulma, ana sifa ya uadilifu na mapenzi. Ana sifa ya kusamehe, ana sifa ya kufungua, ana sifa ya kutupa tunapomuomba, maana asema niombeni nitawapa. Ana sifa nzuri kama hizo. Hana sifa tulizonazo mimi na wewe na mwingine. Sifa za binadamu ni mbaya mara nyingi. Sote tunatamani kama tusingelipitia hayo maumivu ya aina yoyote, hata madogo, hata kidole kisikuume. Unaumwa na kichwa, vipi utakuwa? Unaumwa na tumbo, vipi utakuwa? Mguu unakuuma, vipi utakuwa? Leo magoti hayafanyi kazi, miguu haiwezi kutembea, lakini ulipokuwa na miguu mizima ulifanya nini? Shukrani yako ilikuwa ni vipi? Kwenda kurusha roho, kwenda kufitini watu, kwenda kumshirikisha Allah, kwenda kufanya kila aina ya balaa unazozijua wewe. Leo magoti hayataki, miguu haitaki, mwili hautaki, ndio umekaa umetulia. Ulitubu kwa zile dhambi ulizozifanya na dhulma za watu ulizowafanyia za kila rangi, za kila saizi, za kila aina, kwa dhambi zako mwenyewe ulizozifanya miaka yote ulipokuwa na afya, Mwenyezi Mungu akakupa neema ya afya ukaitukana. Umetubu kwa dhambi ulizozifanya kwa nafsi yako? Ikiwa bado pumzi madhali inakwenda, turudi kwa Allah wapenzi. Usiseme mimi nitakwenda tubu huko, huko hakuna tena toba, toba ni hapa hapa. Kwa hivyo hakuna anayependa aumwe hata na kichwa ili atumie panadoli au painkiller yoyote. Hatutaki kuumwa, hatutaki kuumia. Sisi ni binadamu, tunataka raha tu, lakini saa nyingine hizo raha ni raha ambazo ni balaa sasa. Lakini wewe unasema mimi naenda kujifurahisha, nafanya haya nipate raha, kumbe unafanya yale ndo unatanguliza mabaya kabisa. Muumini yoyote anayopitia huweza kuwa ni mlango wa kheri nyingi. Umepata maradhi ikawa ndio kheri, maana ulipokuwa haujaumwa ulikuwa uenda mbio na dunia, huna time ya kumdhukuru Allah, huna time ya kusoma Qur'ani vizuri, huna time ya kuswali sala, hata suna husali, maana una haraka, una haraka, mbizi ya mbizi. Bizi wafanya nini? Jiulize bizi yako wafanya nini? Lakini leo Mwenyezi Mungu akakupa maradhi hivi, anakupenda, anakushtua, anatuita, spidi kidogo punguza, anakwambia kaa kidogo, angalia mwili wako. Mwili saa nyingine tunausahau pia, una haki mwili wetu tunauchokesha mpaka ibada hatuwezi kuzifanya vizuri. Kwa hivyo ukipewa maradhi yoyote ambayo sasa yamekubidi ukae, huenda yakaa ni mlango wa kheri unafunguliwa, maana utatulizana, utasali kwa makini, utasoma, utafanya adhkari kwa wingi, utatoa sadaka kwa wingi, maana unajua kuwa sadaka inasaidia maradhi, sadaka inaondoa hasad.
Labda ulikuwa na mali nyingi, lakini hata ushughuliki kutoa, lakini sasa umeumwa, umepatikana na mambo, umeharibikiwa, yawe maumivu yoyote yamekufika, itakuwa ni njia ya kheri. Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya kheri, lakini mimi na wewe hatujui. Unatoa sadaka kwa wingi sasa, unatubu kwa maradhi yako, kwa madhambi yako uliyofanya, unaomba msamaha watu uliowakosea. Mengi mengi unaweza kufanya ikawa ni ufunguo wa kheri. Lakini hapo hapo sasa wengine wakijaribiwa wanakimbia mbali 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 sana. Haya si maradhi ya Mungu peke yake, kuna na mkono wa mtu, kuna na mguu wa mtu, ukaingia kwenye ushirikina. Kuna mganga fulani mimi nitamwendea, kuna mtu fulani mimi nitamwendea, ukazidi kutokomea. Allah akakupa maradhi. Maradhi ni neema. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza, niliumwa mbona hukunitembelea? Utasema Allah, wewe hauumwi. La, mja wangu aliumwa, ungemtembelea yeye ungenikuta mimi pale. Maana mgonjwa yuko kwenye ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda pale mgonjwa akuombee dua, dua zake zakubaliwa. Wewe unamwombea dua na yeye anafurahi. Kwa hivyo ukiumwa huwa ikawa neema au ikawa shari, inategemea kila mmoja na akili yake na anavyochukulia mambo aliyoyapitia. Hautalia utasema kwa nini mimi, mbona fulani enda mbio tu. La, wewe Mwenyezi Mungu kakukumbuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimkumbuka mja wake humteli, humpa mtihani kidogo wowote ule, apate kurudi, avute spidi. Kwa hivyo mlango wa kheri uko mbele yetu na mengi mazuri yakaweza kuanza. Qisas al-anbiya tunazo nyingi kwenye Qur'ani tu. Nabii Ayub alikuwa ni tajiri, ana kila kitu, tunajua sote stori yake. Lakini Mwenyezi Mungu akampa mtihani kumjaribu, akamwondoshea kila kitu, akabakia yeye na afya pia hana. Lakini alisubiri, akamlingania Allah saa yote, mpaka Allah mwenyewe ndiye aliyemtibu Nabii Ayub kwa kumwambia fanya kadha na kadha na kadha utainuka. Asema nikamjibu dua zake alizokuwa ananiomba, nikampa zaidi ya yale niliyokuwa nimempa mwanzo. Na mimi na wewe hakadha. Turudi tu kwa Allah tukipatikana lolote, hata kichwa kikikuuma, shika kichwa chako, somea Al-Fatiha 7 marat, maji yako kila ukinwa yasomee unwe, mafuta yako kabla hujapaka yasomee mwenye, huna haja ya kuwapeleka kwa mtu, kwani yule mtu nani? Sura ndogo ndogo unazozijua, adhkari somea, jipake. Tumlekee Allah, tusiwakimbilie watu, wala tusiwe na fikra mbaya ya Allah, la. Maana alipotupa mengi mazuri hatukusema Allah anipenda, na nakupenda, lakini tunasahau. Lakini kidogo tu tukiguswa hivi na maumivu, basi tunafikiria vibaya juu ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mangapi kapitia katika maumivu ya kila aina, ya kila aina, na huyu ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kafiwa na watoto wake wote, kabakia mmoja. Kapigwa, katukanwa, kaitwa mwendawazimu, kaitwa mchawi, kafanyiwa ya kufanyiwa mengi ambayo mimi na wewe hatujafanyiwa. Lakini hakumkimbilia nani wala fulani, alimkimbilia Allah na kuwaombea wale wanaomtesa na wale wanaomtukana. Hakuambia wapewe adhabu, la, anamwambia Mwenyezi Mungu, hawa ni wajinga, hawajajua. Wahidi kutoka kwao waweza wakaja kizazi ambacho wataipigania hii dini. Kwa hivyo maumivu unapoyahisi ni dalili ya kuwa wewe ni binadamu mwenye hisia mwili wako. Maanake mara nyingine subhanallah, Mwenyezi Mungu atujalie salama, tunamuomba afya, lakini mara nyingine tuna maradhi hatujui, maanake hakuna dalili, huumwe, lakini ukasema tu mimi naenda hospitali nifanye checking, utakwenda unakuta una maradhi yako daraja za mwisho. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabbi, atuhidi, atulinde, atuhifadhi. Wangapi maskini walikuwa tu hawaumwi chochote, lakini kitu kidogo labda tu akasema wacha nikacheke, akicheka akakuta na maradhi makubwa, tena sio madogo, ya kushtua.
Lakini vipi utakuwa ukisha kuambiwa? Au lete habari za kifo cha mtoto wako, cha ndugu yako, cha mamako, cha mpenzi wako. Ghafla amekufa, labda jana mlikuwa pamoja mpaka usiku, asubuhi Mwenyezi Mungu akachukua chake, wewe ukapata habari. Vipi utakuwa? Mshtuko wako utakufanya ufanye nini? Umeshtuka, habari kama hizi zinashtusha. Daktari ashakwambia una maradhi fulani na ni mabaya, uko pale, utafanya nini? Lazima turudi kwa Allah. Unasema nini kwa habari yoyote? Alhamdulillahi rabbil alamin, ana radhi ya Allah, niko radhi Allah kwa hichi ulichonijalia, najua ni khairi kwangu. Halafu unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, najua kila kitu kinarudi kwako. Halafu tena unasema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha, huu msiba ulionipata Allah, mimi siwezi, lakini wewe unaweza kunibadilishia ukanipa iliyokuwa bora. Iwe ni mambo yoyote yaliyokupa maumivu, unapata kuziomba hizi dua na kukaa karibu na Allah, na saa yote unazidisha khairati. Hiyo ndio kheri na hiyo ndio neema ya maumivu. Lakini ukaanza kupiga kelele na kulia na kuanguka na kupanda mashetani. Maana watu wengine tena wakiambiwa vitu kama hivyo, wao wamefiwa, wewe wanapanda mashetani. Mbona harusini hatupandi mashetani? Unakwenda harusini tena unarukaruka, ibilisi ashakutia ufunguo, unarukaruka, unarusha roho, lakini shetani haji. Lakini vilioni unakuta maiti anaoshwa, watu wanaanguka ovyo huko, wamepanda mashetani. Anakwenda ambiwa njooni mumuage maiti huko, ashavishwa, wanaanguka wanapanda mashetani. Mashetani wako kilioni tu, harusini hakuna mashetani. Harusini ndio kwenye mashetani. Basi vipi utakuwa? Mwenzako leo ameondoka, alafu ni wewe, ni mimi, ni mwingine. Hii ni njia ya haki, sote tutaipita. Lakini tusiseme maneno ambayo Allah hatakuwa radhi na sisi. Kwa nini? Ilikuwaje? Huyu kipenzi changu, huyu sijui nini. Ewa, kipenzi chako twajua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusubiri kwenye mambo kama haya, tena ile subra ya mwanzo, ukipata habari ya mwanzo, ile shock, hapo ndio kheri zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimchukua mtoto wako ndiye anayeuma zaidi kuliko wazee. Anawauliza malaika na yote anayajua, ilmu iko kwake. Mmemchukulia mja wangu ua lake la moyo, mmemwacha vipi hali yake? Malaika watasema amesema alhamdulillah, alivyojua ashafariki mwanawe, nduguye, mamake, mpenzi wake, mume wake, mke wake. Halafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halafu akasema Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Unajengewa nyumba peponi, Baitul Hamd, kwa kusema alhamdulillah. Lakini sio baada ushapiga makelele, ushalia, ushaanguka, ushazimia, ushatiwa maji ya baridi ukaamka, na huku ulikuwa ushasema maneno ya dunia nzima. Pale mwanzo unaipata habari. Mwenyezi Mungu atatukumbusha insha Allah ya Rabbi. Tusikumbuke chochote ila tumkumbuke yeye tu wakati ule. Maumivu yoyote huwa yana marhala tatu unazopitia binadamu. Lazima upitie steji tatu kwa kila maumivu, yawe makubwa madogo, na hakuna maumivu madogo. Nakwambia hichi kidole hichi kidogo kikianza kuuma au kimefanya ganzi au kimekazana, kimekuwa hakitaki hata kupinda, basi ni maumivu makubwa sana kwa mwanadamu. Mwanadamu dhaifu, hawezi kustahimili lolote, si joto si baridi, si raha si tabu, hatuwezi kusubiri. Tunapapatikwa kwa kila aina ya mambo tunayopitia. Kwa hivyo maumivu yoyote yale tuliyoyazungumza yana steji tatu. Steji ya kwanza nasema ni hiyo ya mshtuko. Utashtuka mwanzo ukijua we unaumwa, hata wewe mwenyewe tu umekaa, mara kifua kinakuuma, tumbo linakuuma, mguu unakuuma, utashtuka. Iwe ni maumivu ya lolote, kwanza unapata mshtuko na nafsi kupata habari. Nafsi yako ishajua, utaanza kubabaika. Sijui maradhi gani haya, sijui mimi nitafanya nini, sijui nikimbie kwa nani, sijui nende wapi. Mshtuko wako utaweza kukupa fikra nyingi nyingi na nafsi kubabaika, lakini la, Ukimdhukuru Allah, Allah atakupa nguvu. Allah ndiye mwenye nguvu zote, Allah ndiye mwenye uwezo wote, atakuonyesha vipi na wapi na nini kufanya. Marhala ya pili au stage ya pili, kujua mambo yake. Huo mshtuko, hiyo maumivu yaliokujayo ni maumivu ya namna gani? Utataka kuyajua, kujua mambo yake. Sasa nifanye nini? Ikiwa ni maradhi yameanza vipi, utajiuliza wapi yapo bidhabt, yako daraja gani? Au ikiwa ni mambo mengine pia upenda ujue ni vipi, daktari gani niende. Utauliza watu, sio tu upige makelele ubabaike. Ukibabaika na kulia haina faida, utababaika na utajua cha kufanya. Ikiwa ni kufiwa, ndugu wapenzi, ni kutayarisha vitu vya yule aliyekufa maiti. Tukajua sanda iko wapi, kitanda cha kumwoshea kiko wapi, wapi ataoshwa, wapi atavishwa. Wanaume nao wahangaike wajue msikiti gani atapelekwa kuswaliwa, mahala gani atazikwa. Lakini ikiwa sote tutapiga makelele na kulia, maiti ataletwa, atakaa hapo, hawezi kujiosha, hawezi kujisaidia, anatusubiri sisi ndio wenye kumsaidia. Tukianza kubabaika, mengi atatupita. Na steji ya tatu, vipi utafanya nini? Utasema, utayachukulia vipi mambo hayo siku hizo za kuwa wewe unapitia hayo maumivu? Iwe ni msiba kwa siku za msiba, iwe ni maradhi kwa wakati wa maradhi, iwe ni kuharibikiwa kwa ule wakati umeharibikiwa, iwe ni chochote kile, vipi utakuwa kwa hizo siku? Hali utajifungia nyumba, hutaki kumwona mtu, hutaki kusema na mtu, hutaki tena kulala. Wanawake wanafiwa na waume zao miezi 4 na siku 10 zote analala store. Ati mimi siwezi kulala kitanda nilichokuwa nalala na mume wangu. Si uongo huu? Mimi namuona, kumuona utamuona, kumuhisi utamuhisi. Mtu mlioishi miaka pengine miaka 50, inshallah mwaka miwili, lakini muliishi vizuri, utamsahau, msahau. Au utahama nyumba, utasema mimi nyumba sikai, nahama kwa sababu siwezi kukaa nyumba iliyofiwa, na hiyo utakaokwenda si atakufa tena mtu huko huko. Kwa hivyo vipi utakuwa? Una maradhi. Maradhi haya mimi nitayauguza kwa furaha na kukaa karibu ya Allah, wala nitakasirika na kuwa mkali, na sitaki watu wanione, sitaki watu wajue. Acha watu wajue, wakuombee. Hujui dua ya nani itakubaliwa. Twaficha maradhi? Tusifiche maradhi. Maradhi kila mmoja anaugua, pengine yako wewe ni mepesi, mwenzako ana maradhi makubwa zaidi. Lakini tukiwaambia wenzetu naumwa, nataka dua zenu, hujui dua ya nani itakubaliwa. Tusifiche, tusiwe wakali, tusiwe wajeuri, tusipindukie mipaka ya kufru. Kwa huo hii stage ya tatu ni muhimu, maanake maisha yetu lazima yaendelee. Hatujui sisi tumepewa umri gani. Leo kafa mwenzetu, hatujui sisi tuna miaka mingapi. Leo tumepata maradhi, hatujui maradhi haya yatakaa muda gani. Leo tumeharibikiwa, tumefilisika, tumedhulumiwa, tumefanyiwa. Tumwachie Allah, ndiye anayejua kulipa, yeye ndio jaji, yeye ndio mlipaji. Kwa hivyo usipige kelele, usipande mashetani, usijifungie milango ukafukuza watu, sitaki kumwona mtu. Fanya mambo yako kama kawaida, bora tu ni kumwelekea Allah na kumuomba saa yote. Zidisha dua, zidisha sadaka, nazungumza na watu vizuri, nasiha ulizonazo zitoe, waambie watu, wafanyie watu mema, wala isiwe sababu ya kuwa wewe sasa umeumwa, wewe sasa umefiwa, wewe sasa umeharibikiwa, hutaki kuwasaidia wenzako wengine wenye mushkila kama hizo. Mimi na yangu, yako na yangu hayafanani, yangu mimi na ya yule hayafanani. Ala, unasiha mwenzako amekujia, mimi hivi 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 nimepatikana, mpe nasiha nzuri, afurahi, ataondoka, atakuombea dua. Unahitajia nguvu. Kwa hivyo ukianza kufanya mambo ya kukuchokesha, hata ibada zako hutoziweza, maana yote mengine hayana faida kwako isipokuwa kumlekea Allah akupe nguvu uendelee na maisha yako. Tutapitia haya sote, lakini wabora ni wale wanaojiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu ndugu mpenzi, fikiria Maisha yako yangekuwa mazuri, huna shida, huna misukosuko, huna maumivu, huna lolote, raha juu ya raha wanavyosema wenyewe, ndio ungefurahi. Sio maisha ya dunia hayo. Maisha ya dunia mtihani, maisha ya dunia kujaribiwa, maisha ya dunia misukosuko, maisha ya dunia ni misalsal. Tunaona misalsal ya kila lugha, ya kila kabila, basi na maisha ya duniani ni misalsal. Leo hivi, kesho hivi, leo umefurahi, kesho utalia, leo unacheka, kesho utahuzunika. Kwa hivyo lazima mambo yabadilike. Hakuna maisha ya raha moja kwa moja, hayana maumivu, hayana kero, hayana udhia, hayana dhulma. Ni maisha ya peponi. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabbi. Tukishaingia peponi hakuna tena jasho, hakuna tena balaa, hakuna njaa, hakuna maskini. Sote kila mmoja na utajiri wake aliojaaliwa na Mwenyezi Mungu. La kusema mu'min yanapompata maumivu ya lolote ni kama alivyosema, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Awe ni yoyote msiba wowote, na utapata msaada mwingi kutoka kwa Allah na kutoka kwa watu. Hujui nani atakuja atakufanyia nini kwa kusema maneno haya, Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Mapenzi ya Allah kwetu sio kama mapenzi baina yetu, la, mapenzi yake ni makubwa, na ukijaribiwa na ukawa radhi na mwenye kusubiri, basi unapandishwa daraja, daraja kubwa kubwa, unapandishwa kwa Allah, unakuwa kipenzi chake. Hatutaki tuwe vipenzi vya Allah, tunataka tuwe vipenzi vya nani? Mu'min ni yule anayekubali anayopitia, maana ni kwa muda tu anajua, alafu ataondoka, itakwisha, na kujua kuwa mengi mazuri Allah kamwekea kwenye maisha yake ya milele, hapa si milele. Mabaya ni yale tunayoyatafuta sisi wenyewe kwa mikono yetu, tena yakatuumiza. Na nasema mara nyingine mtu akakwambia nafurahi, wafurahi vitu gani kwa dhambi? Dhambi yamfurahisha mtu? Na wala tusiache, nasema, kuwaliwaza na kuwasaidia wenzetu wanaopitia mengi, maana we utaona mzigo wako ni mkubwa, lakini ukisikia wenzako ya kwao ni makubwa zaidi, utasema afadhali mimi, mi yangu madogo, mi yangu hivi, mi naumwa kweli, lakini nainuka, naswali, nala, natoka. Kuna wenzangu wanaumwa, wako juu ya vitanda, wengine hata kuzungumza hawazungumzi. Kwa hivyo utashukuru kwa yale ulionayo. Ikiwa nkufiwa, wewe utakuwa umefiwa na mmoja, ukimsikiza mwingine wawili, watatu, family nzima. Ikiwa nkuharibikiwa, wewe umeharibikiwa na biashara moja, kuna wengine wameharibikiwa na biashara zote, wamefilisika, wako kwenye dhiki. Kwa hivyo utakapowasaidia wenzako, na wewe unapata mliwaza, unapata nguvu, unapata kufanya mazuri ya kuendelea. Kwa hivyo tusijifananishe na mtu yoyote wala na kitu chochote, haiwi sawa. Maumivu ni zawadi, maumivu ni neema iliyokuwa ngumu na nzito kwa binadamu. Haya maumivu akhera hayatakuwa. Hata mtoto pia anakuja kwa maumivu, lakini tunampenda tukisha kumuona. Mambo yoyote, mashahada yanakuja kwa maumivu, maana lazima tusome, lazima tufanye bidii, lakini tukishapata natija zetu tunafurahi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, maumivu ni neema, tuyachukulie ni neema. Walhamdulillahi rabbil alamin.